Like na usubscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa taarifa zote za Kiislamu. Uhali gani mdau wa Ukhty Jabu TV? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayekutangazia hapa ni mtangazaji wako Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu. Nikukaribishe leo kusubscribe YouTube channel hii ikiwa bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kulike na kushare. Facebook account inapatikana kama Mwajabu Maulidi, Instagram inapatikana kama Mwajabu Maulidi, page yetu Facebook tunapatikana kama Ukhty Jabu, ila YouTube tunapatikana kama Ukhty Jabu TV. Naam, kutokana na tukio lililotokea Machi 1 mwaka 2026 pale katika viwanja vya Mkapa chini ya usimamizi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation inayosimamiwa na Sheikh Nurdin Kishki, ilikuwa kuna tukio moja la kihistoria ikiwemo ni mashindano ya Qur'ani. Mashindano yalifanyika na inshallah biidhnillahi mshindi alipatikana na mshindi alitokea katika nchi ya Uganda bila shaka. Lakini tukio mpaka linakamilika, nyuma ya tukio kuna watu ambao walijitolea, walifanya mambo yao kwa ajili ya kufanya jambo hilo liweze kwenda mbele. Wapo waliofanya usafi, wapo waliojitolea kuhakikisha watu wanakaa maeneo salama, hivyo na hivyo. Lakini kutokana na watu hao kujitolea kwao huko, shekhe hakuona kuwa ni busara kuacha hivi hivi, naye aliamua kurudisha shukrani zake, ambao leo Machi 5 mwaka 2026 Sheikh Nurdin Kishki alionekana live akitoa zawadi miongoni mwa watu waliojitolea kufanikisha jambo lile, yani kuhakikisha jambo lile linasimama. Mmoja ya watu hao waliopokea zawadi hizo ni mwanadada Snura Mushi. Wengi tunafahamu kama dada yetu huyu hasa hivi amerudi katika njia ya Allah, njia ya Mwenyezi Mungu. Leo Snura amejipatia zawadi ya kwenda Umra, kwenda Maka, kwenda kuhiji. Na sio yeye tu, bali ni yeye na mume wake. Sitaki kuongea sana, msikilize Sheikh Nurdin Kishki akitangaza zawadi hiyo kwa mwanadada Snura Mushi.
Mshindi wa kwanza volunteers, katika volunteers, volunteer bora nambari 1 mwaka huu, mnamjua mumjui? Niseme nisiseme? Naye anatokea, kwanza nitaje taasisi yake, anatokea Team Janna. Team Janna, Kiswahili timu ya peponi. Naye si mwingine ni Snura Mushi. Snura Mushi, yupo hayupo? Snura Mushi bwana kawa mshindi wa kwanza. Taasisi Al-Hikma Foundation inampa tiketi 2 za Umra, yeye na kipenzi chake, barafu wa moyo wake, mume wake na bosi wake. Bi Snura, hakuna siku tumepongezwa. Miaka yote uwanja wa Mkapa huwa tunauacha kuwa ni msafi, lakini vioo huwa tunaviacha kuwa ni vichafu. Watu shughuli ikiisha wanatimka, wanajisahau. Snura mwaka huu na timu yake ya kutafuta pepo wamepambana kuhakikisha vioo vinakuwa visafi, na kwa mara ya kwanza vioo vyote vilikuwa vinang'aa. Kwa Snura na timu yake ndio wameshinda, na tiketi yake ni 2, anakwenda Umra yeye na mume wake. Njoo hapa, kamata maiki, utuambie umelipokeaje hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kweli leo nimepatikana, hata maneno yameisha. Kwanza najisikia furaha kabla ya tiketi, furaha yangu kubwa kabisa. Kwa mara ya kwanza nimeingiza timu Al-Hikma Foundation, na walikuwa na wasiwasi kwa sababu ni timu mpya, lakini niliwatoa wasiwasi sana, nikasema msiwe na wasiwasi, mimi nakamata hii sehemu na nitafanya vizuri. Siamini kama mtendaji wetu Umetupelekea mpaka sisi kuwa nafasi ya kwanza. Hili kwanza ndio kubwa sana, kuona kuwa kumbe nimefanya kazi kwa ubora mkubwa mimi na timu yangu, alhamdulillah. Lakini la pili, nashukuru sana Al-Hikma kwa kutupa zawadi. Hamkunifikiria mimi tu, mmefikiria na mume wangu. Hili ni